Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV, leo tena tumekutana katika darasa na inshallah leo tutakwenda kuangalia dua. Tutakuwa katika kipengele cha dua, lakini tutakwenda kuifundisha dua ya kufundishwa dua ya kufundishwa jambo au tiba ya tatizo lako lolote au kujua siri za mahali fulani. Kwa mfano, wewe nyumbani kwenu kumezikwa uchawi na kila siku mkilala mnaweweseka au mnaogonjeka magonjwa ajabu ajabu, lakini kumbe katika nyumba yenu kuna vitu vimeshazikwa pale, nyinyi hamjui. Sasa unataka ujue vimezikwa wapi na ni vitu gani, au unataka kujua habari za mbali, mfano labda nyumbani watoto wanaugua, wewe uko mbali na mji huo wanaugua watoto, labda ni ndugu zako, watoto wako wanagonjeka, lakini wewe hujui sababu ya kugonjeka kwao ni nini. Unaweza kutumia dua hii na Mwenyezi Mungu akakufundisha kwamba kinachoendelea pale ni 1 2 3. Nilifurahishwa sana na mtu mmoja nilipofundisha dua hii kwa mara ya kwanza katika zile grupu zangu za waliokuwa wanalipia kipindi hicho cha nyuma kidogo, nikaribia mwaka mzima umepita. Basi bwana mdogo mmoja aliitumia dua hii kama sehemu ya mchezo wake. Akawa kila jambo analotaka kulifanya anatumia dua hii, kila jambo analotaka kufanya anatumia dua hii. Akatumia karibu mara 4 hivi, yote ikampa matokeo. Na afu akanipigia simu akasema, Sheikh, nashukuru sana, mimi sasa hivi jambo lolote linaloendelea kwenye maisha yangu nisipolielewa naongea na Mwenyezi Mungu kupitia dua hilo alilotufundisha na Mwenyezi Mungu ananionyesha. Unaona? Kwa hiyo akawa ananiambia vitu vingi sana. Hata kwenye biashara pale ninapofanya, mimi ni machinga, nilikuwa nafanya biashara, kumbe kuna mtu anatufanyia michezo michezo. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, hebu tuoneshe pale kuna mambo gani yanaendelea. Basi akanionyesha sasa, yule rafiki yako wa upande huu na huu anafanya michezo hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akaambiwa fanya hivi, fanya hivi, yule mtu ataondoka lile eneo au ataacha ile michezo. Kwa hata wewe ndugu yangu unaweza ukawa unaishi labda unafanya biashara sehemu fulani, mambo hayaendi, huelewi kinachoendelea, basi tumia dua hii. Au labda ni magonjwa yamekuzidi hapo nyumbani kwenu, hamlali, mambo vimbwanga haviishi. Hebu tumia dua hii kumwambia Mwenyezi Mungu, nataka unioneshe ni kitu gani kinaendelea katika hapa nyumbani kwetu au nyumbani kwangu. Au ni wewe mwenyewe tu mwili wako hujielewi, mambo hayaendi, kila unalofanya inaishia njiani. Mwambie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hebu nioneshe sababu ni nini, mbona mambo hayaendi? Yaani hii kwa kifupi ni kama ramli. Kwa wale wanaopenda kupiga piga mabao huko kwa waganga wa kienyeji, enda kutazamia mambo yao. Sasa hii ndio mbadala wake. Unajua Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu amemaliza kila kitu unachokijua wewe na usichokijua. Kila unachokifikiria labda hichi, labda Mungu hajafanya. Unajua Mungu hakuja kukataza kitu asilete mbadala wake. Kakataza tiba nyingi za kishirikina, lakini akaiamrisha na kuifundisha Qur'ani itumike hivi, itumike hivi ili iwe ponyo na pozo kwa waumini. Kwa hiyo hata yale ambayo unajua kwamba labda magonjwa au vitu vya asili vya ghaibu Mungu amevikataza kwa waganga wa kienyeji, lakini katika Qur'ani hiyo kaweka mbadala wake. Sasa tumia hichi au tumia kile ili mambo yaende kama unavyotaka. So hii itakuonesha nini kinachoendelea na ni kitu gani kinachokusibu. Kwa hiyo hii ni dua ya kufundishwa tiba ya tatizo lolote lile, na hii unaweza kumfanyia mtu yoyote yule. Mfano labda mtu hawezi kusoma hii Qur'ani. Sababu hapo kutahusika na masuala ya kusoma. Sasa labda mtu hajui kusoma Qur'ani. Sasa kama hajui kusoma, inabidi wewe umfanyie ile taratibu, uzingatie tu taratibu, alafu zeni utekeleze. Lakini angalizo la kwanza, kuna jambo ambalo unaweza ukawa ukashindwa kulipata. Kwa mfano ukiwa na vifungo vikali vya kichawi, kinaweza kisionekane kitu kwa sababu ya vile vifungo vyako. Unajua unapokuwa na vifungo ni kama mtu aliye gerezani, yuko kwenye kizuizi. Kwa hiyo yale yanayoendelea nje hajui mpaka aambiwe, bwana kule nje kuna mambo haya na haya yanaendelea. Kwa hiyo unapokuwa katika vifungo, basi jitahidi kama unahisi hivyo, jisafishe kwanza. Na bahati nzuri, kabla klipu hii, kuna klipu itangulia ilikuwa nimeeleza dawa ya kujifungua vifungo vikali vya kichawi. Sasa dawa ile ni nyepesi sana, na dawa ile haihitaji dua wala visomo. Kwa hiyo ni mtu yote anaweza akaitengeneza akaitumia, au kama unatumia dawa yoyote ile ambayo unaijua wewe kwamba Ni dawa inayoweza kukusaidia katika masuala yako ya kufungua vifungo. Jifungue kwanza afu ndio usumie dua hii, kwa sababu ukiwa na vifungo huenda usione chochote kwa sababu ya vile vifungo vyako, kwa sababu unakuwa bado uko katika gereza. Lakini ukiwa huru, huna kifungo chochote au huna maswaibu mengi ya kinafsi, ya kiroho, ya vifungo vifungo, basi utashangaa tu siku ya kwanza unafanya na siku hiyo unaona. Na uzuri dua hii, Mungu anapotaka kukuonesha lile jambo unalokusudia, anakuonesha kama vile television au anakuletea wajumbe wake ambao ni malaika maalum wanaozitumikia sura hizi zitakazokwenda kukutajia hapa, wanakuja kukuelewesha na kukuelekeza namna ya kufanya na namna ya kuepukana na changamoto hiyo. Kwa mfano, labda una mgonjwa wako umeshamtibu kwa madawa mengi sana lakini hajapona. Sasa wewe akili zako na elimu yako na ujuzi wako umeisha, hujui utumie dua gani au dawa gani au mti gani. Unaweza kumwambia Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu, huyu mgonjwa wangu mimi anaumwa na mimi sijui dawa gani nimpe imfae, hebu nielekeze. Basi Mwenyezi Mungu atakuletea malaika maalum wanaotumikia sura hizi nitakazokutajia hapa muda si mrefu, watakuelewesha huyu bwana anaumwa kweli, ugonjwa unamsumbua ni ugonjwa fulani, nenda kwenye mti fulani au msomee dua fulani au muandikie sura fulani, mpe kwa utaratibu huu na huu na huu, alafu uone kile kinachokwenda kutokea baada ya kuelekezwa dawa hiyo. Yaani utajiona kuanzia leo ukianza kutumia dua hii, utajiona wewe ni mjanja kuliko wajanja wengine wanaoisema ni wajanja, kwa sababu umepewa shortcut, alafu ibaki ni kwako tu kuitekelezea. Twende pamoja. Kabla ya somo, kuna taarifa niliwahi kuitoa katika klipu iliyotangulia, nikasema tarehe 20 itakapofika tutatoa ofa. Sasa ofa ipo hivi, ofa ya kupata vitabu kwa bei ya ofa. Vitabu vipo 12. Vitabu hivyo thamani yake ni 185,000, kwa sababu kitabu cha Furaha ya Ndoa kinauzwa 15,000. Vitabu 11 vilivyotangulia vilikuwa ni 170,000. Kwa kuwa kimeongezeka hichi imekuwa 185,000 kwa mtu atakayenunua kimoja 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 mpaka akavikamilisha vyote, japo sio lazima, lakini atakuwa amelipia hiyo pesa. Sasa sisi tunakwenda kwenye ofa, tunataka tumfanyie mtu wepesi wa kuweza kuvimiliki vitabu hivi kwa njia nyepesi, lakini ni njia yenye siku maalumu tu. Ofa hii imeanza leo kama unasikiza klipu hii, na ofa hii utalipia shilingi 45,000 tu. Badala ya 85,000 utalipia shilingi 45,000. Kwa hapo kuna punguzo utaliona hapo kwamba ukichukua 185,000 ukatoa 45,000 utapata umepunguziwa 140,000. Yaani hii 140,000 imeondolewa chap kama sehemu ya ofa. Sasa sikiliza vizuri, ofa hii itadumu kwa muda wa siku 10 kwa sababu tunakwenda mwishoni mwa mwaka na hii ni ofa ya mwisho wa mwaka, haihusiani na Krismasi wala mwaka mpya, lakini kwa sababu tunakwenda kumaliza mwaka 2024 ili tuje tufikie mwaka 2025 Mungu akitujalia kufika, basi wewe utalipia shilingi 45,000. Na maana umepewa bonus ya punguzo la 140,000. Kwa hiyo utalipia 45,000 kwenda sasa namba mojawapo katika hizo tatu. Sasa nakupa njia rahisi ya kupata vitabu kabla deadline kutangazwa. Ofa hii itadumu ndani ya siku 10 za mwisho ya mwezi huu. Yaani kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 1 ofa itaondoka. Na ndio maana imekuwa na siku nyingi kidogo. Lakini usizubae kusema siku bado ni nyingi, mimi nitalipia muda wowote nitakaotaka, au wengine wanapenda kulipia mwishoni. Sasa inawezekana ukakutana na changamoto zingine ambazo zikakufelisha. Ila mimi nataka nikupe shortcut ya wewe usikose hii ofa. Kiukweli mimi huwa niko busy sana na wanaonipigia simu wanalishuhudia hilo. Kuna wakati mwingine unaweza ukapiga simu mara nyingi usipokelewe. Yote na yote ni kwa sababu ya majukumu yangu ya kikazi. Mara nyingi nakuwa kwenye vikao vya dua, vikao vya watu maalum, kwa hiyo inalazimika nisipokee simu kwa muda huo. Sasa ili wewe uipate ofa, ukiachana na ratiba zangu zenye zinabana zaidi, fanya yafuatayo ili uweze kupata ofa kama unahitaji ofa hiyo. Cha kwanza, unatakiwa ufanye malipo ya shilingi 45,000 kwenda namba mojawapo katika hizo tatu nilizoziweka hapo. Kuna namba ya M-Pesa, kuna namba ya Airtel Money na kuna namba Yasi au Tigo Pesa. Ukisha lipia kwenda namba hiyo hiyo pesa shilingi 45,000, unaupiga picha ule muamala au una screenshot ule muamala, kisha unanitumia WhatsApp kwenda namba mojawapo katika hizo hizo, zote zipo WhatsApp na zipo online zote. Alafu unaandika ofa ya mwisho wa mwaka, andika hivyo ofa ya mwisho wa mwaka. Baada ya hapo, mimi nikiingia WhatsApp kwa muda wowote ule, nikikuta ujumbe wako wa kuthibitisha malipo yako, basi nakuwekea vitabu hivyo 12 kwa mfumo wa PDF, lakini mfumo wa soft copy ambao utapokea vitabu hivyo kwa njia ya WhatsApp au email. Na vitabu hivyo ukivipokea, kuna njia mbili za kuvisoma. Unaweza ukavisomea kwa njia ya simu au ukaenda stationery yoyote ya karibu wakakutolea copy, ukapata nakala za kushika kwa mkono ukiwa nchi yoyote, mkoa wowote, kijijini, mjini, shamba au vijijini, vitabu hivi vitakufaa. Na ndani ya vitabu hivi utanufaika na vitu vingi sana. Vitabu vya dua vipo, vitabu vya mitishamba vipo, vibalati vipo, abjadi, ulimwengu wa majini, vyote utavikuta humo, mpaka hichi kitabu kipya cha Furaha ya Ndoa utakikuta na utakwenda kunufaika na vitabu hivi. Kwa inshallah, kwa utaratibu huo hautaweza kuikosa ofa hii. Ila kwa wale ambao watatamani kwamba wapige simu kwanza, nikishapokea tuongee kuhusu ofa afu ndo walipie, wao watakuwa na namna mbili. Ima watapiga simu nikapokea, wamepata bahati, au wasipopokelewa wakasubiri mpaka nitakapopokea. Siku za ofa zikishatangazwa zimeisha, ina maana ukija baada ya zile siku utalipia 185,000 kupata vitabu vyote, au ununue kitabu kimoja kimoja kulingana na bei elekezi itakayokuwa imetajwa. Kwa mfano, ukihitaji kitabu cha Barati kimoja kitakuwa na 15,000, ukihitaji kitabu cha Abjadi kitakuwa na 20,000, ukihitaji kitabu kipya cha Furaha ya Ndoa kitakuwa na 15,000, ukihitaji kitabu cha Mwongozo wa Tabibu kitakuwa na 20,000. Kwa hiyo utaangalia tu wewe mwenyewe kwamba kumbe ile nafasi ya kushindwa kulipia kwenye ofa inanigharimu kiasi hichi. Lakini ofa hii ni kwa watu wahitaji tu, wale ambao watakuwa hawahitaji kupata nafasi za kumiliki vitabu vya elimu za tiba wakaenda kujifundisha mambo ya tiba, haitowahusu hii jambo. Kwa hiyo wenyewe wataendelea kusubiri na tutaendelea kukutana hapa kwenye channel kuelekezana vitu vidogo vidogo. Lakini wale wenye umuhimu na wanaohitaji kujisaidia, kuwasaidia ndugu zao na kujifunza mambo mengi sana yanayohusiana na tiba ili waweze kujikwamua kwenye mambo yao mengi, wafanye utaratibu huo. Kumbuka siku za ofa zitakuwa ni 10 na siku hizi zina mwisho. Ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ofa imekwisha. Twende kwenye somo. Dawa ya kufundishwa au dua ya kufundishwa tiba ya tatizo lako lolote. Unafundishwa kwa njia ya kupewa ndoto. Sasa tiba hii inasemwa hivi: iwapo kama una maradhi yanayokusumbua au shida yoyote inayokusumbua nawe hujui utumie dawa gani au ufanye nini ili uondokane na changamoto hiyo, basi nitakiwa ufuate utaratibu huu. Pata uzu vizuri nyakati za usiku zile kabla ya kwenda kulala. Pata uzu wako vizuri ule wa swala, tunamaanisha Waislamu wote wanaufahamu. Kabla ya kuswali lazima upate uzu, yani unawe, sijui ufanye hivi hivi hivi, taratibu zote zile za uzu zikamilike. Ukishapata uzu vizuri, utaelekea kibla. Kama unaweza soma swali hata rakaa mbili za sunatul haja. Baada ya hizo rakaa mbili, fuata utaratibu huu. Kama hauwezi au unaona una haraka, soma suratu Dhuha. Suratu Dhuha. Suratu Dhuha ni ile sura ya no, sura ya ngapi? Nafikiri inapatikana katika juzuu ama ni sura ya 93. Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anaanza kusema wadhuha wallail idha saja ma wa'adaka rabbuka wa ma kala walal akhiratu khairul laka minal ula wala saufa yutwika rabbuka fatardwa alam yajidika yatiman faawa, mpaka aya ya mwisho. Hiyo ndio suratu Dhuha. Kwa ni sura 93, inapatikana katika masahafu, yani ile Qur'ani nzima, au katika juzuu ama ile juzuu ya kufundishia, juzuu ya 30. Ile hii sura isome mara 15.
Ukishafikisha idadi ya 15, unaanza mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Ukishafikisha idadi ya mara 15, tia nia yako. E Mwenyezi Mungu, mimi fulani bin fulani, lengo langu na makusudio ya kusoma maneno yako ya matukufu, yani Qur'ani, nahitaji unifundishe jambo fulani, nahitaji unipe siri kuhusu jambo fulani silielewi, nahitaji vile unavyotaka wewe, labda ni matatizo ya kiafya, labda ni maradhi yanakusumbua, au ni ndugu yako anaumwa, hujui mtumie tiba gani. Hata ukitaka mtaalamu uambie kwamba huyu bwana ili apone aende kwa mtaalamu fulani, wewe mwambie Mwenyezi Mungu, tunataka sisi mtu wetu atibiwe, lakini hatujui ni mtaalamu gani anatufaa. Basi mwambie Mwenyezi Mungu, atakuelekeza. Hata mtaalamu kama yuko shamba vijijini huko, atakwambia yuko sehemu fulani, kijiji fulani, nenda utamkuta anaitwa fulani bin fulani. Kama kuna mtu yuko mapolini huko wewe hujui, utaambiwa mnenda kijiji fulani, kamuulize mtu fulani akuelekeze mti fulani, utaupata. Soma mara 15. Ukishafikisha idadi ya mara 15 suratu Dhuha, soma na ile sura inayofuata ambayo ni suratu Alam Nashraha, ile inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka widhraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragat fansabe wa ila rabbika faraghabe. Hiyo ndo sura ya Alam Nashraha. Unaweza ukasoma vizuri zaidi kuliko nilivyosoma mimi. Vyote ni vyote sawa, lakini isome sura hiyo kwa idadi na yenyewe mara 15. Ukishamaliza mara 15 hiyo, basi utatia tena nia kama ulivyotia nia hapo awali. Baada ya hapo, unakwenda kwenye kitanda chako au pahala ulipojiandaa kwa kulala, iwe ni chini, iwe ni juu, iwe ni wapi, ila ni pahala ambapo utalala wewe. Basi utalala siku hiyo na ulale ukiwa na udhu, yani ule ule udhu uliopatia swala, basi lala. Na kama itatokea umeshtuka usiku huo ukaenda uani, basi kabla kurudi kulala pata udhu tena, alafu ndo endelee kulala. Fanya kama tu kuteseka kwa siku moja, maana haya masharti wengine wanaweza kusema sasa yani hata ningeenda kukojoa tu nirudi tena nipate udhu. Maana kuna wengine hawapendagi hivi vitu vya kuambiwa ambiwa venye masharti. Wanapenda tu shortcut, yani ilitokea la kutokea tu, amepata cha kupata. Ila maisha nikwambie ndugu yangu hayako hivyo, hayajai kuwa mepesi kiasi hicho. Lazima ufuate utaratibu na mchakato. Hapo tunaelekezana mambo ya msingi na ya maana, kwa sababu hapo unakwenda kukutana na malaika watukufu. Malaika watu kubali kukutana na mtu ambaye yuko mchafu, lakini pia ambaye yuko uchi au nusu uchi, na nitakupa masharti yake ya kulala, unalalaje hapa. Kwa hiyo jitahidi hata kama utakwenda uani siku hiyo, kabla hujapata hiyo ruhiyati, yani ndoto ya kukuelekeza mambo hayo, pata tena uzu, shika uzu, afu nenda kalale. Lakini kama haujapata haja ya kwenda uani kwa namna yote, hakuna haja ya kunawa au kupata uzu mara ya pili. Sasa masharti ya kulala katika siku hiyo, usiku huo baada ya kufanya dua na kwenda kulala, ulale hali ya kuwa mwili wako uko safi, ikiwezekana ulale peke yako. Ikiwezekana ulale peke yako. Hata kama ni chini, wewe lala peke yako. Kama utaona kwamba kuna uwezekano wa wewe kuharibu au kuharibiwa, basi lala peke yako. Kwa mfano kwa wale wenye wake wanaweza wakatengana na wake zao kwa usiku mmoja, kama watahisi kwamba hawataweza kuvumilia kuwaona wake zao na hali ya kuwa wana utaratibu huu, basi jitenge kidogo. Kama wewe ni mwanamke pia muombe mume wako siku hiyo ulale peke yako ili asikusumbue. Au kama atakuwa na uvumilivu, basi siku hiyo msigusane kimwili kwa namna yoyote ile, wala msiingiliane. Nakumbuka mara ya kwanza mimi kufanya dua hii, hao malaika walikuja, walivyokuja wakaniambia, wakanikuta nimelala mke wangu, wakaniambia, "She, huyu ulilala naye ni nani?" Nikamwambia huyu ni mke wangu. Sasa siku nilifanya na najua kabisa hii dua nitakiwa nifanye nilale nikiwa peke yangu, lakini siku nikalala na mke wangu sababu nilikuwa kama vile niko kwenye majaribio fulani baada na mimi kupewa darasa hili. Lakini wakaniambia utaratibu sio sahihi, lakini kwa kuwa haujavuka mipaka zaidi tutakwambia. Wakaniambia kile nilichotakiwa kuambiwa, kisha wakaondoka. Ila nikajua kumbe hapa nimekosea kitu kimoja, ningeweza kujitenga na huyu mke wangu, japo ni mke wangu, lakini ningeweza kukaa mbali naye leo, ndo nikaendelea na taratibu. Kwa hiyo wewe sikushauri ulale na mke wako, lakini kama utaweza, wanaweza kukwambia ukiwa ungwana. Vinginevyo hawatokuja kabisa kama hawatoweza kuzingatia ungwana huo. Kwa hiyo sharti la kwanza, ulale ukiwa safi, mwili wako uko msafi, na ikiwezekana ulale peke yako. Sharti la kwanza. Sharti la pili, Mahali utakapolala pawe safi, pawe pasafi, sio pana mikojo, pana mambo ya najisi ndogo sijui nini. Hizo habari ndio maana ikiwezekana jitenge ulale peke yako pahala ambapo unapaamini pasafi kabisa. Ehe, lakini pia ulale na nguo. Ulale na nguo, lakini inapendeza ukiwa haujajifunika shuka. Yaani lala na nguo zile wanaita wengine night dress, nguo za kulalia, alafu usiwe umejifunika shuka. Hiyo itakuwa bora zaidi. Lakini pia siku hiyo usifanye mapenzi na mtu yoyote usiku, awe mke wako, awe mume wako, awe hawala yako, mchepuko wako, hautakiwi kabisa. Hayo ndo masharti yake. Ukiweza kuyafuata hayo, ndugu yangu, subiri matokeo. Unaweza ukafanya siku ya kwanza usipate matokeo. Sikuombei iwe hivyo. Napenda iwe siku ya kwanza hivyo hivyo kama ilivyotokea kwangu na kwa wengine walionitangulia. Ukiona hujapata matokeo siku ya kwanza, fanya na ya pili na ya tatu, alafu mwachie Mungu. Ila naamini ndani ya siku hizo utapata tu matokeo yale unayohitaji. Inshallah, huu ndio utaratibu wa kufanya dua hiyo kama tulivyoelekezana. Mwisho wa dua na utaratibu wake umeishia hapo. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Kumbuka ofa imeanza leo. Kama unasikiza klipu hii, ni ofa ya kupata vitabu 12 kwa bei ya ofa ya shilingi 45,000. Badala ya kulipia 185,000 utalipia 45,000. Kisha utatumiwa vitabu hivyo kwa mfumo wa PDF kupitia WhatsApp au email. Kufanya malipo ni kufanya kupitia namba mojawapo katika hizo tatu, kisha ukascreenshot muamala wako au ukaupiga picha, kisha ukanitumia kwenda namba mojawapo katika hizo tatu. Zote zipo WhatsApp. Kuna wengine waga wananitumia huo ujumbe wa screenshot na kwenye namba zote tatu, alafu wanakuta zote zinajibiwa. Ila vitabu situmi kwenye namba zote. Kama utahitaji utumie vitabu, nitajibu ujumbe zote kwamba sawa nimepokea. Lakini nitatuma vitabu kwenye WhatsApp hii moja kwa sababu zote namba ni za kwangu. Ndio maana nasema namba mojawapo tu inatosha na zote zinakaguliwaga zote. Hakuna namba ambayo haikaguliwi WhatsApp yake na hii labda imepewa upendeleo, yani zote zinakaguliwa. Kwa hiyo inshallah usio na wasiwasi, ukishalipia screenshot huo muamala au upige picha kisha nitumie, andika hapo chini, shehe nimelipia kwa ajili ya ofa ya mwisho wa mwaka. Mimi nikipata ujumbe wako ndani ya muda mfupi tu nitakuwekea. Wastani wa kupokea ujumbe wa vitabu baada ya kufanya malipo ni kama dakika 30 nikiwa online. Nikiwa sipo online ni ndani ya masaa kama mawili au matatu tayari vitabu vyako utakuwa umeshavipokea, kwa sababu mimi kila baada ya saa 1:30 huwa naingia online kukagua ujumbe gani umeingia. Kama una umuhimu unajibiwa, kama huna umuhimu basi utabidi usubiri. Lakini kwa siku 10 hizi nitatoa upendeleo kwa kila atakayefanya malipo aweze kupatiwa vitabu vyake ndani ya dakika 30 tu au ameshavipokea, kwa sababu ya kuwawaishia watu waweze kupata na wenyewe vitabu hivyo waendelee kunufaika. Inshallah tukutane siku na saa na wakati mwingine katika kipindi kingine katika chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.